Unaenda?
Nimetoka hapo kwa mama na kuchukua la mchezo naelekea nyumbani.
Oh, unaelekea nyumbani? Hivi naomba nikwambie kitu. Hivi si unajua kwenye haya maisha kila mtu ana historia zake za nyuma na ana mabaya yake na mazuri yake ambayo wewe huyajui.
Bwana mshe msinani kona kona nyoka kabisa. Uone jua kali hili.
Mimi nataka nikueleze kuhusu ndugu yangu, si utakuwa tayari kunisikiliza?
Niambie.
Hivi una date na mtu? Eh? Ndio, sikatai una date na ndugu yangu kabisa. Hivi unajua yule anaumwa nini yule? Eh? Aliko pale vile yule ana virusi vya ukimwi. Yule aliko pale ana ukimwi in short. Unaelewa? Na yule unavyomuona pale ashabananga jela huko ashakaa miaka 10 karibia amekaa yule. Sasa nashangaa una date na mtu wa design hiyo.
Hayo yote nasikia kwako tu. Maana ni unafunguka.
Sasa kitu kingine ambacho ukijui. Hivi unajua yule mamake alikufa kwa nini?
Sijui.
Ukimwi. Eh? Sasa mimi nashangaa wewe umeacha wanaume wote. Mimi naacha mimi, eh? Handsome boy niangalie. Mtoto na shepu, mtoto na lipa. Eh?
Hebu wewe mwanaume tangu lini akaa na shepu analipa? Hebu acha hizo.
Kidali mimi.
Hivi Washemu kweli unaongea maneno ni ya kweli au tu unaongea basi?
Oh, mimi sitaki kujiproud lakini mimi nakwambia wewe naambiwa unasomeshwa nyimbo zote, alfabeti zote nimekukalilisha. Uelewi.
Hebu naomba uende. Kama yupo hivyo mimi nimempenda hivyo hivyo. Kwa ukijua na mimi na yeye tunataka tuoa.
Kwa hiyo nyie na yule mna malengo, mnataka mpate na mtoto mzae.
Ndio huko unatakaje?
Wewe sikia bana, yule nini?
Ankoli mimi na ukimwi.
Hamna.
Ankoli.
Nilikuwa tu najaribu kuna nini.
Kwa ankoli mimi asusa ya jela ankoli. Kwa ankoli mimi na ukimwi kabisa.
Nilikuwa najaribu tu kumuelewesha aepukane na matatizo ankoli.
Kwa ankoli mimi ni kwa jela. Asusa ya jela mimi ankoli. Ankoli. Naona kuona tu hapo umesimama simama na kutongoza tu. Ila nyinyi wanawake nyinyi. Kwa hiyo ilikuwa imebaki tu kidogo mkubalie.
Hamna.
Wewe umetoka wapi? Twende ghetto kwanza. Utanipa leo? Au kwenda kukata tu.